Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV, like, share, and yes.
Ukiona imesimama haka karedi kametoka, itakuwa imemaliza, imefika. Ikifika story ndio inasimama. Unaona hii kazi ya kukosa ma direct jamani, nikimbia.
Niko busy na simu.
Hapana, ni kwa sababu sio mtu wa hapa. Angekuwa ni wa hapa ningekuwa nimeshakuwa naye.
Aaron is
Mimi nimekosa. Aaron hayupo, hana muda. Yeah, so tulikuwa tunamsikiliza Esther akiwa anazungumza kuhusu kazi yake ambayo ni ya kufanya usafi. Ukiona nyumba yako imechafuka, huku kuna mambo mengine unaweza kuyafanya, yuko tayari kuja kufanya huduma hiyo. Ikiwa kuna unahitaji kuboresha mbele za nyumba, kupamba maua, sijui kupanga mawe vizuri, kuweka mchanga, kupanda hizi nyasi za kupanda, najua hivyo vyote vimo ndani
Yeah, vimo ndani kwenye hiyo, lakini kila kitu kinatumika kwa muda wake.
kwa muda wake.
Siwezi nikaja kuclean nyumba afu niambie nitoke nimefanya na nje.
Sasa mimi niulize swali. Uimbaji, huduma ya kanisani, kuchunga familia nyumbani, kuclean, haya mambo na ya balance namna gani?
Ndio.
Mbona muda hatuna sote?
Mungu tu ndo anasaidia, lakini Wamarekani wanasema time is money.
Ni zamani kweli.
And then mtu ambaye unahitaji kufanya jambo halali, uki nani wewe ndio ulisema ukiendekeza usingizi utavuna tongotongo. Kwa hiyo najitahidi kufanya kazi zangu ili nitimize malengo, kwa sababu ukikaa muda mwingi sana tunautumia tukilala.
Safi kabisa.
Wanatudanganya tulale masaa 8. Ukipiga hesabu ukilala hayo masaa 8 utajikuta umelala masaa 14. Sasa hayo masaa 14 umelala tayari una masaa 10 tu ya kuklini nyumba, ya kupika, kupeleka watoto shule, unarudi uende sasa kazini, ukirudi una muda wa kufanya mambo yako lini. Ndio unakuta watu wengi tuna bezi sana, na bora tu niende yangu company, nikitoka nije zangu nyumbani nijilalie. Lakini anytime kampuni zinaweza zikakubadilikia. Sasa mimi ninavyoviona ni Mungu tu ndo ananipa huo ujasiri wa kufanya.
Okay.
Nina muda mchache sana mimi wa kulala.
Okay. Sawa, tunaenda na swali lingine kama kawaida, msichoke kutusikiliza. Tuko na mwimbaji mzuri. Mimi nazidi kuambia ni mwimbaji mzuri. Na ukienda kwenye media yake au kwenye mitandao yake, uko kwenye TikTok, ukaenda sijui Facebook, ukaenda hata YouTube, hata kwenye platform zote Boomplay, Amazon Music na kuna zingine za wanaziita, kuna nyingine ambao Spotify ndio watu wanazoea sana.
Spotify.
Hizo nyimbo zake ziko huko, nenda ubarikiwe na Mungu. Tunakuja, tuliwahi kumuona Esther anasali katika kanisa la Light Mission Pentecost, na kwa baadaye ikaonekana kuna mchungaji ameenda akaweka kanisa yake na akaenda na Esther, na huku kwenye jamii yakasikika maneno mengi sana mengi sana. Oh, kuna mahali hata nilisikia ilionekana hata kabla ya ule mchungaji kuondoka kuna maono uliyapata na yale maono ukayatoa, lakini ulivyoyatoa ukadharauliwa, ukapumbazika. Tulisikia maneno mengi sana. Unajua sasa hivi imebaki tu tunaweka kitu wazi.
Yeah.
Tunaweka wazi watu, unajua watu wanakalia vitu, lakini mimi nilisikia kwamba oh, yule dada kabla hajaenda kule, kabla hili tukio hajatokea, huyu mchungaji hajaondoka, kuna maono aliyapata akampelekea mchungaji, lakini mchungaji alipuuza sana, mambo mengi sana. Na ulivyoondoka kule ikaonekana umebadilika, sijui umeanza kusuka, umepamba, sijui nini, vitu vingi sana. Oh, amepotea, sijui mambo mengi sana. Lakini mimi najiuliza huyu amepoteaje, mbona bado yuko hai? Amepotea namna gani? Kwa hiyo ndio maana nataka sasa uniambie hivi katikati, kwa nini kitu gani ambacho kilikufanya utoke hapa ulikuwa unasali na ukamfuata yule mchungaji?
Ndiyo.
Huku kulikuwa na ubaya gani na kule kulikuwa na uzuri gani?
Kawaida huku hakukukua ubaya wowote na kule hakukukua uzuri wowote ambayo huku wamekosa. Labda ni vile kuto kuelewa, yani sitofahamu tu, jambo lolote linaweza likatokea, kwa sababu mwanadamu huwa anaangalia presence, yani kitu ambacho kipo tu hapa. Usipofunuliwa na Mungu akuoneshe kesho, like what is coming up in the future, hautamuelewa mwenzako. Muda mwingi tunautumia sana kwa fikiri zetu Na mawazo yetu.
Mm.
Kwa sababu leo nimekuona Baba Happy, yani umevaa hivi t-shirt, tayari naanza kusema ehe, si unaona amevaa tuko salama.
Mm. Mm. Niko salama.
Hivyo yuko anatafuta kipindi tu. Si unaona?
Eh.
Kumbe mtu wa watu ni support unapenda.
Jamani, hii nguo nimekaa nayo haikosi wiki mbili.
Unaona? Umependa kusupport na tena umeichukua muda mrefu, lakini leo hii wakikuona unaona
Yeah. Mm, mm, mm. Alivaa kwa sababu ya promotion.
mtu mawazo yake tu na nani. Sasa ule aliyokuwa na maono yake ndiye anayejua kile ambacho Mungu amesema naye.
Mm. Mm-hmm.
Tukijaribu sana kupekua pakua ndani ya mioyo ya watu, ndio unajikuta umepata tabu sana na masumbuko sana ndani ya moyo, mpaka unaathiri hata yule ambaye alikuwa amewaza mema.
Mm. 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 Mm-hmm.
Yeah. Sasa mimi kutoka huku kwenda huku, huku hakukukuwa na ubaya na kule hakukukuwa mazuri ambayo ningelinganisha na hapa.
Mm.
Kote palikuwa vizuri.
Mm-hmm.
Mimi kwenda kwangu kule ni juu ya huduma yangu.
Mm-hmm.
Mimi ni muimbaji ambaye nina watu wengi wananitazama huko kwenye mtandao tayari.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo siwezi nikabezi sana kwenye kanisa ninalolisali tu.
Mm.
Kuna watu wengine huko ambao wanahitaji huduma.
Mm.
Na plus pia ule ni baba yangu.
Mm.
Baba yangu tena wa kanisani, tumekula meza kwa pamoja, tumekunywa damu ya Yesu Kristo pamoja, sasa tulisali pamoja, tuliomba pamoja.
Mm. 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 Mm.
Halafu anaambia mwanangu, mimi nimefungua kanisa. Tena ufikiri ile haikuwa ndo amefungua.
Mm.
Ile ilikuwa sherehe, alikuwa na miezi mitatu wanasali.
Mm. Anasali. Mm.
Sasa kama amenialika kwa sherehe ya kusherehekea, yani ya kupublish, ya kuweka nani yake hadharani, kwani huku nyuma huku kabla hajafanya huo uzinduzi watu si walienda kusali?
Mm. Ya uzinduzi ya. Mm. Mm. Mm.
Wasalifanya mikutano watu hawakuhudhuria.
Na mimi Mpako TV nilienda, nilikuwepo.
Sasa mimi kuonekana kwangu pale kwenye huyo uzinduzi, shida ilikuwa wapi?
Mm. Watu walisema kwamba umehama kwa sababu walikuona hata kwenye siku za kawaida, sio uzinduzi tu. Ndio maana watu waliongea sana, amehama, amehama, amehama. Halafu ulipofika kule ikaonekana sura walikuwa wanaizoea imekuwa sura nyingine. Ndio maana wasema basi huyu yule ameondoka.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka hata kile kipindi kilikuwa ni kipindi ambacho ni ujio wa Simfukwe, Rehema Simfukwe, na inavyoonekana wewe ndio ulimpokea, ndio ulikuwa mwimbaji wa kumpokea mwimbaji mwenzio.
Ndio.
So na hiyo tutairudilia baadaye ili tujue alikuachia nini.
Sawa.
So ndio maana walipoona ile sura imebadilika wakasema basi kwa sababu amefanya ile sura ile tayari yule sio wakwe.
Mengi tu. Sio wa kwetu.
Eh.
Sidhani kama hiyo ndio ilikuwa sababu wao kusema mimi sio wa kwao.
Mm.
Hilo jambo nililiambiwa baada ya flyer tu ya mkutano kutoka, kama mimi sio wa kwao.
Mhm. Mhm.
Sikuambiwa eti ni kwa sababu wameona nimesuka.
Nikuulize hapo hapo. Aliyekupigia simu ni mchungaji, ni mwalimu?
Mchungaji.
Oh.
Nilianza kupigiwa kwanza na walimu, lakini baadaye mchungaji ndo akaona sasa kama walimu wameshindwa labda.
Eh.
Kwa sababu kila mtu nilikuwa nampa jibu sawa sawa na vile anavyoniuliza.
Okay, sawa hapo hapo. Wakati unapewa huo mwaliko au unapewa hiyo huduma ya kwenda kule, ulipewa mwaliko na uliweza kwenda kuomba ruhusa huku ili wajue kwamba utaenda kwa ile huduma?
Ama kuomba ruhusa kanisani kipindi kile hata sasa ni vigumu, kwa sababu sielewi kama mimi ni mwimbaji wa kanisani au mimi, yani ni kama mimi ndo najitegemea.
Mm. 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 Mm.
Kanisani nipo kwa, yani ninakuwa mwimbaji wa kanisani ikiwa worship team, ikiwa kwaya, hapo mimi niko kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kija kwenye kipengele cha mimi, yani kanisani ni kama vile tu nipo na sipo, kwa sababu na wao huwa wananiambia eti watanialika.
Mm. Mm. Eh.
Sasa kama niko mtu wa pale unanialikaje? Unaona? Nikiwa mtu wa hapo unanialikaje?
Jamani, hii ni changamoto.
Na maana inabidi niwe kwenye list ya waimbaji kama ni mtu wa kanisani. Ila kama unasubiri unialike, ina maana haujikubali kuwa mimi ni wa kwenu.
Mhm. Mm. Mhm.
Na haujikubali kwenye kile kipengele cha Esther uimbaji wake ni wa hapo.
Mhm.
Naelewa hapo?
Mm.
Sasa kipindi hicho mimi sikuona muhimu au sijaona maana ya mimi kusema eti ni nani mchungaji, kwa sababu niliwaambia mimi nimealikwa huko. Yaani nikisema jambo ya mwaliko ni mivutano tu, inakuwa shida.
Ni shida.
Oh, na hapo sasa kwa sababu nimesema nimealikwa huku, juu ilikuwa shida sasa, ilianza hapo chini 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 chini, ya wewe upashi kwenda huku, Unapaswa kwenda.
Mm. Oh.
Sasa mimi nina maono ya kwangu ambayo ninayo mwaka kabla hayo mambo hayajatokea.
Mm. Mm.
Na nikawaeleza wazee.
Mm.
Nikawaambia kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea hapa.
Mm.
Litakuwa hivi na hivi na hivi.
Na hivi na hivi. Mm.
Lakini mpaka ilifikia hatua, kwa sababu labda mimi sikuelewa, mimi nilifikiri niko naombia watu wanaoelewa.
Mm.
Lakini kumbe watu wanaweza kukuelewa maono au ndoto ulizonazo.
Mm.
Wakakuonesha kuwa mko pamoja.
Mm.
Lakini neno litakalotoka kwa huyo mtu uliyemwambia ni sasa nikwambie baba, unajua pale mbele ule mtu anakupangia mabaya. Alafu wewe ukiwa na ule mtu, watu wanakuja wanasema hapo mbele mimi nitapatwa na mabaya, huyu ni rafiki yangu huyu, mimi nitakufa nini?
Mm.
Unaona?
Mm.
Tayari wewe mimi niliyokuambia nitajifikia aje.
Mm.
Sasa nikaanza kuambiwa mpaka siku ilipofika hayo mambo yalikuwa yakinirudia kwa njia tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hata kwenye maombi nikaambiwa wewe ndio unayeona peke yako.
Mm.
Unaona? Sasa nilipoambiwa mimi ndio ninayeona peke yangu, nilinyamaza.
Kwa hiyo inasemekana kwamba kile kitu ambacho kuna kisema ni kwamba kilichukuliwa kama hakipo na ni ndoto za bure zile ambazo mtu anaota anaanguka kwenye maporomoko, yuko kwenye ndoto mpaka nilishtua nasema ilikuwa kweli au?
Nikasubiri wakati ufike. Yeah, ni kama nachonganisha watu hivi. Ndio. Yeah, ndoto hizo yani.
Hizo habari ziliendaenda kwa sababu unajua sasa mimi nafikiri nilikuja kuyajua mimi wakati kwenye maombi. Unajua kwenye maombi mnakuwa mko wengi.
Ndio.
Pale ndo nilisikia wahubiri wakihubiri, waimbaji wakiimba, mnadai ni wale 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 wabeba maono eti ni ndoto za changamoto, michoko ya kazi.
Umesikia? Hiyo nayo, hiyo ndio nao. Ndio hivyo.
Amini usiamini, nimetumwa kwenu, pokea uponyaji, baraka, uachane na dhambi.
Ndio.
Ni kwamba niko naimba huu wimbo, ni maneno ya Mungu nimesoma mahali, ni pale Yesu alikuwa anafundisha kwenye sinagogi, walimpa kitabu fulani asome. Ilikuwa ni unabii wa Nabii Isaya, na kama sijakosea. Halafu watu wakaanza huyu si yule mwana wa Yusufu huyu.
Huyu ni mwana wa Selemala.
Na pale pale walimtoa nje wakampeleka juu ya kilima ili wamwangushe chini, aanguke kabisa.
Amepata wapi ujasiri kama huu? Akawapotea.
Msela alienda pale na wachunga kwa jicho. Kona moja mbili tatu, akapita katikati yao akaondoka zake.
Akawapotea. Ndio hivyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu maono ya mchungaji huu kuondoka iliniumiza sana, kwa sababu haiwezekani uje kuniambia huyu ni mtu mbaya, anabomoa kanisa, amefanya hivi, na wakati tumekula pamoja, umetuambia huyu ndio rafiki, huyu ndio mtu wa karibu, hakuna mtu yani mahali popote walijua.
Mm. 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 Ulimsifia kwa pande zote. Mm.
Sasa unakujaje kunihubiri mimi tena ambayo nimekupa hayo maono miezi iliyopita, mwaka uliopita, kwamba huyu mtu Mungu amefungua lango anaondoka. Anapoelekea kulikuwa na taa kubwa ambayo siwezi kuitazama. Shauku langu mimi ili nione lile taa, amekusa nguzo huku na nguzo huku zinawaka moto, lakini haungui.
Mm. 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 Mm.
Ndani ya bahari watu wanatoka ndani ya kanisa wanamfuata, wanamfuata, wanaenda.
Mm. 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 Mm.
Lakini shauku langu nione lile taa, wale watu wanaoenda ni wapi?
Mm.
Sasa mimi nataka kwenda kumfuata, ila huku nyuma kulikuwa watoto wadogo wachanga, watoto wangu pia wamo, wadogo wadogo tu ambao hawawezi kusubutu kuingia kwenye ule moto.
Mm. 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 Mm.
Lakini kulikuwa na wachungaji wa pale pale waliomfuata, na mmoja wao kwa sasa ameshaondoka pia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikawa nikamuona naye ameondoka, na pia watoto wake wadogo wako humo. Sasa nikauliza, baba, mimi nakufuataje na watoto wangu wanalia?
Mm. Mm.
Unaona, nimeshapiga hatua kidogo, nikamwambia nisubiri, mimi narudi kwanza kuangalia watoto, narudi.
Kuangalia watoto. Mm. Mm.
Niliporudi ndani ya kanisa nikanyanyua watoto, yani ni kama nilikuwa janto, mtu mkubwa, wale watoto wote nimewabeba.
Mm. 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 Mm.
Naenda kufungua lango ili nitoke.
Mm.
Mlango kukaja upepo mkali sana, mlango ukajifunga. Nikabaki na wale watoto ndani mle.
Ndani mule. Mm.
Sasa nikiwa ndani mle nikawa nasema, Mungu, hawa watoto nitawafanyaje?
Mm.
Niliona mambo mengi sana.
sana, ambayo hata sasa napigwa vita ili mimi niyatimize.
Wanapenda kusema wanasema kizazi cha 2000. Nataka nikuulize swali. Kwa nini kizazi cha 2000 hata ukiona maono ya namna gani hayakubaliki? Unawaza shida ni nini? Kwa sababu ukiangalia maono ya kizazi cha sasa hata ukiyaleta mezani yanaonekana kama vile yani huenda ni kitu ambacho wewe umelala unafikiria, changamoto nyingi zimekusumbua, yani michoko ya kazi.
Nafikiri au stress.
Unahisi ni kwa nini kizazi cha 2000 hata kikileta maono yanaonekana kama hayana maana?
Mimi ninachokiona ni kwamba kwa sababu huu ni unabii uliosemwa katika Ufunuo wa Yohana, na tayari ndo hivyo Mungu ameanza kutumikisha wale vijana ambao watakuwa na maono.
Mm. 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 Mm.
Sasa wazee inakuwa ni vigumu wao kuelewa, kwa sababu shetani anatumia njia yoyote na hawezi akakubali ule ufunuo utimie katika hao hao wa vijana, kwa sababu hao hao wa vijana kuna nafasi ambayo shetani anawatumia kubwa kuliko hao wazee.
Mm. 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 Mm.
Na tena hao hao wa vijana kuna nafasi kubwa ambayo Mungu anawatumia kuliko wazee.
Mm. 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 Mm.
Sasa shetani ameacha kupambana sana na hawa vijana, amekamata huku juu, kwa sababu anajua akikamata huku juu hawa vijana hawatakuwa na mpenyo, tayari watakuwa ni watu bado damu zinachemka na ni bado wanaona, unaona, bado damu zao zinachemka na wanaona mambo mengi mapya, generation to generation, technology imekuwa kubwa.
Mm. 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 Lakini zinachemkia pale pale. Mm. Mm. Mm.
Sasa shetani anapoonesha wazee kuwa teknolojia ni mbaya, kuwa mitandao ni mibaya, kuwa haya wanayoyafanya si sahihi, tayari hawa nao wadogo wanaona hawa wa 2000 wanaona nikipita hapa nikaleta hivi na nikafanya hivi, dunia yote nimeiteka kwa jina la Yesu.
Mm. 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 Nikipita hapa naweza. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini mzee naye anaona ukipita hiyo njia, ukapita huku, huyu shetani amembeba. Unaona?
Ah, kumbe ni changamoto hiyo.
Sasa hapo changamoto ambayo hawa wa vijana wa 2000 hawakubaliki au wanawaona kuwa wanawadharau ni kwa sababu tayari ufahamu mwingi umetekwa, ule wa wazee ambao wangeleta ushauri umetekwa.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sasa hawa ndio wako naona, na ni vigumu sana kumweleza mtu ambaye aliyekutangulia ya kwamba hapa mnapotumikia kwa sasa, hivi mnavyovifanya kwa sasa, mnatumia nguvu nyingi sana, lakini tukifanya hivi inaweza kuwa rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe nani kwanza mpaka useme?
Mhm.
Unaona? Na ndio maana unakuta vijana wengi wamepotea kwa sababu hawana na kipawa kikubwa, hawana nafasi kubwa ya wao kujieleza.
Mm. Mhm. Mhm.
So wengi ndio unajikuta wako manyumbani tu, wanaingia mastudio, wanatwanga nyimbo, mahubiri, wanajiendelea, wanaenda online wanahubiri, na unakuta tena wana wafuasi wengi huko kuliko huku makanisani.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona? Sasa makanisani bado wako na ile mbinu za kizamani za kwamba hapa hauruhusiwi kufika kwenye madhabahu, na wakati pazia limeshakatwa mara mbili.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kwa juu ya nini ule mtu asijifikie akafanye huduma?
Mhm. Mm.
Kwa juu ya nini huyu asikubaliki?
Mhm.
Sasa hapo mimi kinachokiona tu ni shetani anajaribu kuwachanganya watu, na ukinaswa tu unapotea.
Mhm. Kwa hiyo unasema kwamba ulienda kwa lile kanisa, ulimfuata mchungaji kwa sababu ya kwa mfano kukuza huduma, umsaidie mambo mengi fulani kwa sababu ni mzazi, au ulienda kwa sababu ya yale maono uliyoyaona?
Mimi kwenda kwangu kule sikwende eti nibaki kule.
Mm. Mm.
Nia yangu ilikuwa ni kwenda kuimba, kwa sababu hata kwenye maono nilimshindikiza, lakini mimi sikubaki naye.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na kazi ambayo inabidi nifanye kanisani.
Mm.
Sasa kule mimi nilienda kwa sababu nilikuwa sioni huyu mzee hana hatia.
Mm.
Kama Mungu amemkubali, mimi ni nani nimkatae?
Mm. Halafu lile kanisa inaonekana kuna wachungaji wengi wameondoka. Wewe unahisi ni kwa nini wameondoka wengi?
Ukiangalia kama kuna walimu baadhi zaidi ya wawili, ukiangalia wachungaji ni zaidi ya wanne wameondoka. Unahisi kitu ambacho kinasababisha wanaondoka ondoka, na makanisa yashakuwa mengi sana.
Kanisa lipi hilo?
Kanisa la Light Mission Pentecostal Lansing, Michigan. Tunaona watu wachungaji wanaondoka ni wengi, kanisa zimekuwa nyingi, halafu ni watu ambao walikuwa pamoja, na tuna mchungaji ambaye anaitwa Seru Tokiendo alikuwa amejikaza sana, na yeye akaonekana ameshindwa, ameondoka. Wewe ukiangalia kwa mtazamo wako muumini wa pale, ni kitu gani kinasababishwa?
Na yeye alikuwepo. Kiukweli kila mtu anaweza kuwa na nia yake ambayo inamfanya aondoke mahali pale.
Mm-hmm.
Wakati wa Mungu ukifika, hata ung'ang'anieje, utaondoka tu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo pale kila mtu ana agano lake.
Mm-hmm.
Umetoka, mimi nimetoka Tanzania.
Mm-hmm.
Kuna ambao wamekuja hapa wamepanda ndege wametoka Rwanda.
Mm-hmm.
Kuna ambao wamepanda ndege wametoka Bujumbura.
Mm-hmm.
Kuna ambao wametoka yani Kongo.
Mm-hmm.
Wametoka huko manani ma South Africa.
Mm-hmm.
Wakaja wakaingia huko.
Mm-hmm.
Na kila mtu ana unabii wa maisha yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata ung'ang'anie vipi hiyo Light Mission, ipo siku utatoka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Asipokuwa huyo mchungaji tu anayeondoka, hata mtoto wako uliyemzaa wewe mwanzilishi wa kanisa anaweza akakuacha hapo akaondoka.
Mm-hmm.
Kwa sababu Mungu anaposema ondoka uende, hakuangalia, haangalii mama yako, haangalii baba yako, haangalii marafiki, anakutuma wewe nenda.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kwa sababu kama Ibrahimu alipoambiwa atengane na Lot,
Mm-hmm.
asingekuwa ni mtu ambaye anamtii Mungu, hangemwachia kaka yake.
Mm-hmm.
Ila alibaki na ule upendo wa ndugu yake.
Mm-hmm.
Hata Mungu alipokuja kuiangamiza Sodoma, alipita kwa malaika, walipita wapi?
Mm-hmm.
Kwa Abraham kwanza.
Mm-hmm.
Wakabaki wameacha wambariki sana.
Mm-hmm.
Miaka tukirudi tena utakuwa na mtoto.
Mm-hmm.
Akawauliza mnaenda wapi?
Mm-hmm.
Kwa sababu ya ukarimu wake kuwakaribisha, ndipo aliibiwa siri ya ndugu yake kama wanaenda kuangamiza nini?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sodoma na Gomora.
Mm-hmm.
Lakini alimuomba malaika, hata yani kukipatikana hata watu wangapi, hata mmoja, hautawaangamiza.
Hata mmoja mm-hmm.
Unafikiri hapo hakukuwa mawasiliano ya yeye na ndugu zake na ndugu yake?
Yalikuwepo.
Kwa maana inabidi ndugu yake asearch, afanye research ya kwamba hivi kweli watu wangapi watapatikana.
Mm-hmm.
Anaangalia, anakuta hawapo, anamwambia hapana, hao watano hawatapatikana.
Mm.
Anamwambia fanya research, hao sidhani kama wapo. Unajua hapo huko ndugu yake aliendelea kuwatabiria watu kwenye mmoja, akakosa hata mmoja.
Mpaka alifika kwenye mmoja akakosa hata mmoja. Mm.
Basi akamwambia ndugu yangu, toka hapo, Sodoma inaenda kuangamiza. So unaona?
Mm.
Sasa imagine kwa hii hali watu walionayo kwa sasa.
Mm.
Hivi unafikiri kama hao wachungaji namna wanavyotengana vipi? Kuko ambaye anaweza kumwambia mwenzake eti uwe makini hapo kanisa linaenda kuungua mkiwa ndani sasa. Au itabidi tu ile kanisa iungue ili waseme si tulisema. Unaona? Sasa kitu mimi ninachokisema kiona ni watu kukosa upendo na kukosa umoja wa kujua Roho anayetumika ndani ya huyu na ndiye anayetumika ndani ya huyu.
Mungu atusaidie. Mm, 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 mm,
Mungu anayemtumikia huyu na ndiye ninayemtumikia.
mm,
Muda yoyote awe huyu mtoto wangu mdogo, bori huyo mtoto wako ataitwa kama vile jinsi mimi nilivyoitwa.
mm, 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 mm,
Unapiga keyboard, unafanya video, ukae ukijua muda wowote na yeye anaweza kuitwa kwa kitu kama hicho hicho unachokifanya.
mm, mm, mm.
Je, utamtoa?
Hapana,
Utamwambia we dogo, utaniharibia vitu we?
hapana, si mtoto.
Sasa inabidi umtrain na umsaidie ili watu wengine wamjue kama ile kazi mtoto wako ndo anaifanya.
Mm, mm, mm,
Sasa unapomkuza mtoto mpaka amekua, unatakaje aendelee kuvaa diaper wakati sio mtoto kuvaa diaper?
mm,
Train mtoto ili akikua na wewe uonekane una manufaa. Sasa hiki kitu kinachotokea hapa kwenye makanisa watu kutengana ni kutokana na kila mtu vile alivyokuwa na agano lake na Mungu.
mm, mm,
Na wakati ukifika tu ataondoka.
mm,
Na haina haja ya wewe mtu uliyebaki au yule aliyeondoka kuwekeana kinyongo, kwa sababu haujui huyu aliitwaje na haujui yule uliyemkuta aliitwaje.
mm, mm,
Kwa hiyo kitu ambacho kinabidi tu watu wapendane.
mm, mm. Na umemalizia, kuna hilo swali ndio nilikuwa nataka nikuulize, ni kwa nini watu hata kama alikuwa na anasali hapa ameondoka, inabaki kama vile katikati kuna shimo kubwa sana. So ndio nilikuwa nataka nikuulize, lakini umeshalijibu. Mungu akubariki sana na umejibu kabisa, na Roho Mtakatifu amekuongoza.
Amen.
Jamani, tunaendelea, msichoke. Leo nimempata bahati nzuri hapa, simwachii, tuko salama.
Amina.
Tunaye Yesu Simba wa Yuda, Ndugu zangu msiogope.
Ndugu zangu msiogope.
Awamu nyingine nitawaletea kipindi kizuri ambacho tutakuwa tunaimba, tunapiga kinanda, magitaa hapo, tunagonga vyote. Wewe msijali, huyu ni mwimbaji mzuri, najua siku moja mtampenda. Mkubali msikubali, mtampenda.
Mtanipenda tu.
Kwa sababu yeye, unajua ni sababu gani nasema watakupenda? Cha kwanza, wewe hutumii sauti za AI.
Ndiyo.
Unajua siku hizi nyimbo za AI zimefanya kazi mpaka mchungaji akikaa pale anasikiliza wimbo wa maabudu wa AI anabubujika mpaka mesha yani anashuka kiroho.
Sana.
Siku moja nilikuwa kwenye gari, nilikuwa naendesha gari, akawa amekaa mchungaji, nikapiga nyimbo za AI yo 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 mpaka kidogo anene kwa, yani anene kwa roho, anene kabisa kwa lugha.
Yo. Si ndio hapo nimekuambia ya kwamba ni shida.
Sasa nikamuuliza mchungaji, hizi nyimbo zinakubariki? Aseme acha we. Nikasema hivi unaelewa kwamba hizi nyimbo ni za AI? Kompyuta ndo tumeingia ndani, kwanza ilifanya kazi ya kuandika wimbo.
Yo yenyewe.
Nahitaji wimbo wa mateso, Yesu akimtesa. Uwe ni wimbo wa maabudu. Tumetengeneza, imeandika wimbo yenyewe. Baadaye nimesema bwana naomba beat, imepiga beat ya ule wimbo. Sauti zote mimi nimeenda nasema naomba mimi niingize sauti yangu, naimba vya hovyo hovyo tu, lakini AI itafuatisha ile sauti yangu, kuna jinsi itatune, itabadilisha kila kitu.
Na inaibadilisha.
Naomba sasa watakaoitika ni wanawake. AI inafanya kila kitu.
Sasa.
Kwa hiyo huyu ni mwimbaji ambaye hatumii sauti za AI.
Unaona hapo ndo hapo.
Alafu niombe nani wewe ndio mshauri huyu sijui ni Gigi huyu Gigi sijui anaitwa Gigi nani huyu.
Gigi Stave.
Gigi Stav huyu. Kuna wimbo alitoa majuzi niliusikiliza. Alitumia sauti za AI.
Gigi.
Yes.
Mbona na sauti?
Alifanya hivi, alichukua wimbo wake ila sijakuwa na uhakika 100%. Lakini nilivyosikiliza ni kama vile alichukua audio yake akatia AI. Sauti yake haikubadilika sana, lakini hawa wanaoitika kweli kweli.
Ni wale.
AI inafanya hivi, hata ukimpatia picha AI atakuedit vizuri, lakini ukimwangalia usoni utaona ka roboti roboti ndani. Kwa hiyo huyu sio mwimbaji wa AI, ni mwimbaji ambaye anatumia sauti yake ambayo inaita organic vocal.
Amena.
Organic vocal. Kwa hiyo msichoke na kusikiliza organic vocal. Ipo siku mtakuwa mnasikiliza ma AI ma robot ndio yanaimba, nyie mnasikiliza, mnabarikiwa kuliko kubarikiwa na sisi. Amena, amena.
Amen.
Tunaenda na swali lingine. Leo tumempata mwimbaji mzuri sana. Lazima tueleze vizuri.
Ndiyo.
Sawa. Sasa kitu gani? Lakini watu walisema kwamba we umehama. Ijapokuwa unakwepa kwepa, watu walisema kwamba umehama kweli, umeenda kule.
Kweli.
Yeah, walisema tena wakashindilia kweli kweli. Na muhuri wakaweka kweli huyu ameenda.
Ndio ilikuwa matumaini.
Na wakati umerudi, umekuja nyumbani, tuliona ulipokelewa kama mtu ambaye ulikuwa umehama. Vigelegele kwa shangwe, mtoto amerudi kwa baba yake, jamani, amejibu maombi, amejibu kwa vigelegele kwa shangwe.
Hey. Amena.
Ndio maana tunasema kwamba wewe ulikuwa umeondoka japokuwa huku unatuficha.
Oh.
Unaona kwa sababu kupokelewa kama mtu wa nyumbani. Unajua ungefika unaendeleza na huduma bila tatizo, lakini ulipokelewa kama mtu ambaye umerudi, kama sawa sawa na yule mtoto mpotevu alikuwa ameondoka, aliporudi baba yake akampokea kwa mikono yake miwili. Kwa hiyo na wewe ilikuwa vile. Ndio inatupelekea sasa tushindilie kwamba wewe ulikuwa umeondoka japo kuna tuficha.
Ndio. Hapana.
Kweli.
Mimi sijaondoka kanisani kwa kweli.
Sasa kwa nini ulipokelewa kama mgeni, kama mtu ambaye umerudi?
Ni kama ndio hivyo, labda maandiko yatimizwe.
Labda huku kuna jinsi wali ili watuoneshe sisi waumini huku kwamba wewe ulikuwa umehama.
Labda walipe. Labda maandiko tu ndio ilipenda
Watimize yale maneno ya watu, sio maandiko bwana.
Maandiko, si unajua kila kitu chote kinaandikwa.
Hapana, ni maandiko ya mwanadamu au ya Mungu?
Ya wao.
Labda hivyo, lakini kwa sababu ukinikubalisha kwamba eti mimi nilikuwa sijaondoka, lakini wakati unakuja ulipokelewa kama mgeni.
Labda
Ai! Jamani, hiyo nyinyi mnaisikiaje hiyo?
Ndio hivyo, labda ilipendezwa iwe hivyo.
Watu watoe comment kwa kweli.
Yeah, ilipendezwa iwe hivyo, lakini mimi sijaondoka kanisani. Mimi nilienda kuimba huko kisi ilivyokuwa.
Yeah.
Nafikiri na nyinyi mlikuwepo kule.
Mimi siwezi kukosa hata popote naenda mimi.
Sasa unaona mimi kipindi mkutano umeisha, kule mkutano uliisha, yani kuamkia asubuhi, nilisisitizwa mimi nisiende. Sasa tayari flyer nisiende kule kwa mchungaji kule kuimba.
Usiende wapi? Usiende wapi? Oh.
Kwa sababu flyer ni kilichoniumiza.
Ina wiki 2 watu wana matangazo.
Na huku ulishawajulisha huku kwamba mimi nina mwaliko.
Na huku nimeshawajulisha kama mimi nitaondoka, nitaenda kule. Hakukuwa na ubaya. Sasa iweje Ijumaa na Ijumaa mosi
ndio sherehe,
muanze kuchangamka kuanzia saa 7 mimi
na furaha tuna siku nyingi tunaiangalia.
Na zipo kwenye mtandao, sikuficha. Na mtandaoni wanaposti. Na Yesu anasema ataimba. Sasa.